Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji, Diamond ndio huyo hapa ameingia. Watu tulitegemea kumuona na Zuchu japokuwa hatujamuona, sijui nini kinaendelea. Simba, mambo vipi? Na nini cha kuzungumza siku hii ya leo? Bana siku hii ya leo kwenye usiku wa Royal Engagement and Birthday ya Haji Manara pamoja na Zaylissa. Ikumbuka tu Zaylissa ni moja kati ya memba wa marafiki wa karibu kabisa wa Kajala, kwa kumaanisha kwamba tunakumbuka Kajala na Lamata ni mtu na rafiki yake, wana ukaribu. Kwa hiyo kama mfanyakazi, kama rafiki, kama mama, naweza nikasema kama dada, naye ameona bora ahudhurie kwenye siku hii ya leo ya engagement. Lakini pia tukumbuke tu kuna baadhi ya tetesi ambazo zinasema kwa sasa hivi Paula ana kibendi. Kwa maana hiyo leo tutamuona ili tufahamu zaidi kile ambacho kinasemekana kule kwenye mitandao kina ukweli ama ni kelele tu za binadamu. As you know, kila mtu ana maneno yake ya kuzungumza kwenye hilo. Tunamwona Paula na mama yake wapo kwenye gari. Kwa kweli Paula amependeza sana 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 kwenye ile gari tukimtazama vizuri. Lakini pia hii ndinga tunayoiona hapa, hayuko Paula peke yake. Tunamuona na mama yake humo ndani. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanatizani kwamba siku hii ya leo Paula atakuja pamoja na Marioo, lakini imekuwa tofauti. Tunamuona Paula amefika peke yake pamoja na mama yake. Imekuwaje? What happening? Hatufahamu kipi kilichoendelea sasa hivi. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu. Kuna baadhi ya clip ambazo zilikuwa zikionekana Paula na mamake wakiwa wanatoka hospitali. Ile za ghafla ghafla.
Njoo Ema.
What happening? Hatujui, ila tumeona mambo yamekuwa mengi. Jamani, inatakiwa tufahamu hiyo mimba inayosemekana ni kweli ipo ama ni maneno tu ya watu kwa ajili ya kuvuruga vitu vya watu. Bwana, kwenye hili gari pia nimemuona Juma Lokole. Msemaji wa familia naye yupo. Yuko huyu hapa Juma Lokole, as you see, yeye ni moja kati ya watu ambao wamekuja na Paula na mamake siku hii ya leo. Semaji kama semaji la familia, anko kama anko wenyewe wanasema. Tunaweza tukapata nafasi labda ya kuzungumza naye, tusubiri kidogo, lakini wao pia ni moja kati ya watu ambao wamekuja siku hii ya leo. Mimi nilitegemea Lokole kama Lokole kuja na ndinga yake, lakini imekuwaje Lokole hajaja na gari lake? Na ukumbuke kati ya watu ambao wanamiliki magari mazuri Lokole ni namba moja. Inakuwaje hajaja na ndinga yake? Hatujajua bado. Juma Lokole.
Oya bodi, chukua twende hivi, mchukue.
Juma, mambo vipi?
Poa, swali.
Umependeza kakaangu.
Asante.
Ni nani amekuvalisha siku hii ya leo?
Anaitwa Gold Godwin Gondwe.
Gondwe.
Yes.
Ndio aliyesababisha umependeza namna hii.
Yes.
Sawa sawa. Una lipi la kuambia watu waliohudhuria, lakini pia Haji Manara pamoja na Zaylissa, una lipi la kuambia?
Yeah.
Neno moja tu kwa Haji Manara pamoja na Zaylissa, Juma. Vuruga vitu vya watu. Bwana, kwenye hili gari pia nimemuona Juma Lokole. Msemaji wa familia naye yupo. Yuko huyu hapa Juma Lokole, as you see. Ni moja kati ya watu ambao wamekuja na Paula na mamake siku hii ya leo. Semaji kama semaji la familia, anko kama anko wenyewe wanasema. Tunaweza tukapata nafasi labda ya kuzungumza naye, tusubiri kidogo, lakini wao pia ni moja kati ya watu ambao wamekuja siku hii ya leo. Mimi nilitegemea Lokole kama Lokole kuja na ndinga yake, lakini imekuwaje Lokole hajaja na gari lake? Na ukumbuke kati ya watu ambao wanamiliki magari mazuri Lokole ni namba moja. Inakuwaje hajaja na ndinga yake? Hatujajua bado. Juma Lokole.
Oya bodi, chukua twende hivi, mchukue.
Juma. Juma, mambo vipi?
Poa, swali.
Umependeza kakaangu.
Asante.
Ni nani amekuvalisha siku hii ya leo?
Anaitwa Godwin Gondwe.
Gondwe.
Yes.
Ndio aliyesababisha umependeza namna hii.
Yes.
Sawa sawa. Una lipi la kuambia watu waliohudhuria, lakini pia Haji Manara pamoja na Zaylissa, una lipi la kuambia?
Yeah.
Neno moja tu kwa Haji Manara pamoja na Zaylissa, Juma. Mtazamaji, Diamond ndio huyo hapa ameingia. Watu tulitegemea kumuona na Zuchu japokuwa hatujamuona, sijui nini kinaendelea. Simba, mambo vipi? Na nini cha kuzungumza siku hii ya leo? Bado tumeshindwa kupata chochote kitu, japokuwa tumepata kidogo kumsikia Simba kaongea. Mtazamaji, Diamond ndio huyo hapa ameingia. Watu tulitegemea kumuona na Zuchu japokuwa hatujamuona, sijui nini kinaendelea. Simba, mambo vipi? Na nini cha kuzungumza siku hii ya leo?